Business Awards hapa nipo na mwandaaji lakini pia na mgeni rasmi Mheshimiwa Kumbilamoto. Umeshuhudia tuzo zimetolewa, una lipi la kumpongeza mwandaaji wa tuzo hizi?
Asante. Mimi sina kubwa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki kwa maono ambayo aliyoonyesha. Kwa kweli nilikuwa najua jambo ni dogo sana, lakini nilivyoingia ndani nikastaajabu, nikasema kweli it's wonderful, kwa sababu ni binti mdogo lakini ameamua kuwanyanyua wajasiriamali wadogo, kwa sababu kitendo cha mtu kupewa zawadi au kupewa tunzo kwenye biashara, maana yake sasa anaenda kuonyesha ile hali ya kupambana kuhakikisha anasimama vizuri kwenye biashara yake. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini nimeona wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ambao wanakuwa na lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wafanyabiashara hawa wananyanyuka. Lakini nimefarajika sana kwa dada yangu namna nilivyoona hadi kina mama lishe pale, nikawa namuuliza au watu wa wapi, akaniambia hapana, tulifanya draw ya kwa watu wakapiga kura hadi imefikia mara tukawapata. Lakini vile vile nimefarajika zaidi, tumeona kina mama ambao wanajishughulisha na biashara vidogo vidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa kushikwa mkono na kutiwa moyo. Kwa kweli ana ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimefarajika sana na hizi tuzo ambazo zimetolewa hapa Business Awards.
Umeongezea mheshimiwa ukasema kwamba wakati mwingine wakiandaa waje ofisini pale, nyinyi kama serikali kuna namna mtawasaidia, imekaje hiyo?
Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wetu ni kwamba anapotokea mwananchi yoyote au Mtanzania yoyote ana idea ya kuweza kuwanyanyua wenzie, basi sisi ambao ni wasaidizi wake tutafute namna gani ya kuweza kuwanyanyua watu kama ya. Kwa hiyo hilo nikasema lazima nilisisitize, lakini vile vile nikatangaza na fursa ya mikopo kwa sababu hao ni wajasiriamali na tayari wana uwezo wa kuzungusha fedha. Maana yake utakapowapa fedha wana uwezo wa kuzirudisha zile hela, kwa sababu nyuma tulipitia huko wengi wanakuja na idea za biashara lakini uwezo hawana. Kwa matokeo yake Mheshimiwa Rais Samia akasitisha, lakini sasa hivi kwa upendo wake akaruhusu tena mikopo ile iweze kutoka. Kwa hiyo hilo nilizungumza hapo ndani. Kwa hiyo dada, mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki sana, na nikuahidi tu sisi kama serikali tutakuwa bega kwa bega na yeye kuhakikisha tunawasapoti.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona tukio limefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Yes, namshukuru Mungu tukio limefanikiwa kwa 99%. Hiyo 1% ni kwenye mapungufu. Tunaomba watu wote waweze kutusamehe kutokana na kuchelewesha event, kutokana na mgeni wetu rasmi kualikwa kwenye event ya Yanga na Azam.
Okay. Nataka uniambie kwanza kwa hiki ambacho kimefanyika leo, wamekuja wageni, tukio limeisha, unajisikiaje? Ulitegemea pengine yangefanyika yote haya ambayo yamefanyika leo?
Kwa kweli nimetegemea matokeo mazuri kama haya, kwa sababu nilivyoanza event kuifanya niliferi, lakini nashukuru Mungu leo nimefaulu. Wamekuja watu zaidi ya 300 humu ndani, lakini pia Mheshimiwa Meya wa Jiji kuacha shughuli zake kuja hapa ni kitu kikubwa sana. Yes, kwa hiyo kwa kweli nina furaha, natamani kulia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nawashukuru sana wote walionisupport. Namshukuru mume wangu kwa kuweza kunisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki watu wote, timu yangu na watu wengine.
Mume wako nani?
Mume wangu siri yangu mwenzangu. Mume wangu siri yangu.
Au sio? Wamficha.
Mume wangu naficha sijui akamuiba.
Sawa. Leo tukio limefanikiwa japo kuna ambao walikuwa wanavunja moyo. Umejifunza nini kupitia event yako ya leo? Wapo ambao waliibuka wakawavunja moyo, lakini leo mmefanikiwa kwa 99% kama wanavyosema.
Kwanza mwanzo nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini leo nimejisikia furaha sana kwa sababu naamini ni mwanzo huu, lakini naamini mwakani wale watu wote ambao walikuwa wanatudharau mwakani naamini watakuja wao wenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao kiukweli tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana. Unaenda mtu anakufukuza, kwa sababu hii ni mara yetu ya kwanza, mtu anakufukuza, hawa watu ambao tayari wameshakuwa maarufu. Mtu anakuambia maneno mabaya, machafu, lakini bado hatukukata tamaa. Tumeshafukuzwa sana kwenye maofisi ya watu, hawa watu maarufu.
Kiukweli mimi ninaamini sana hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mtu anapokuja kukufuata uweze kumsupport, uweze kushiriki kitu chake, sio kwamba watu wengine hajawaona. Yes, kwa hiyo tunaomba hao watu ambao kidogo wameweza kujipata kufanikiwa waweze kubadilika. Hasa hasa hawa wasanii au wafanyabiashara wakubwa. Hata wafanyabiashara pia wadogo wanahitaji kusapotiwa. Yeah.
Okay. Sawa. Mwaka huu tumeanza, imefanikiwa. Mwakani tuna malengo gani? Itakuwaje Business Awards mwakani?
Kwanza tunashukuru Mungu sana. Tunaamini mwakani event ya Business Awards itakuwa ni awards kubwa sana hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. So tunaamini, kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufika mwakani na tuweze kufanikisha. So tunaamini kwa mwakani hizi ndo tuzo zitakazokuwa tuzo kubwa bora za wafanyabiashara wadogo hapa Tanzania. Na lengo ya kuanzisha awards hizi ni kwamba wafanyabiashara wadogo hawajapewa kipaumbele. Ndio lengo la kuanzisha biashara hizi. Ndio maana ukiona kwenye category zetu tunapaka mama ntilie. Yes, kwa hiyo tuna category nyingi sana, lakini pia tumelenga wafanyabiashara ambao ni wadogo wanahitaji kupewa faraja.
Okay.
Yes.
Basi mimi nikuache ukapumzike, kazi ilikuwa ni nzito. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana. Naomba niwashukuru wadhamini wetu wa Business Awards, naomba niwashukuru washiriki wote, naomba niwashukuru watu wote ambao wameweka support yao kwenye hivi kwa namna moja ama nyingine. Mafanikio makubwa yanakuja. Yes.
Boss lady.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.